Na mwezi wa Oktoba unafahamika kote duniani kama mwezi wa kuhamasisha umma kuhusu saratani ya matiti. Hapa nchini, chuo kikuu cha Aga Khan kiliandaa warsha maalum ya kuelimisha kina mama kuhusu umuhimu wa kupima matiti na njia za kujiepusha na ugonjwa huo. Visa vya saratani ya matiti vimekuwa vikiongezeka huku kina mama wakiachwa nyuma katika kuhusu umuhimu wa kujua hali zao kabla ya kuathirika zaidi. Warsha ya leo ilijumuisha ufahamu wa saratani ya matiti, njia za kujipima na vifaa vya kudhibiti ugonjwa huo.
Conservation and potentially leave behind cancer cells. The reality on the ground is that more than 3/4 of our patients still come in with advanced disease, either whether it's breast or cervical cancers. And the challenge behind this is that breast and cervical cancers, especially if detected early, are potentially curable, but that's not the case when patients present with advanced disease.
Breast cancer, the most important thing is for the women to be aware about their breast health, to be sure about what is happening to them. And therefore, public health education, they should seek public health education. That's important. The second thing after that, they should go for screening. Those who are above 40 should go for mammogram. Those below 40 should either go for ultrasound, or if they are high risk, should go for MRI.